Pata hapa benki na keshi jumla 139,037,263. Takbir. Ndugu zangu waumini, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana na wadau wote niwashukuru sana, mmefanya kazi kubwa. Sasa shehe wa mkoa hapa sasa, matarajio ilikuwa lengo ni kupata milioni 84 kumwaga slabu. Kwa hiyo ni kama nilichosema mwanzo, tunamwaga slabu tunapandisha nini? Nguzo. Kazi haifanyaje? Hailali. Tunamaliza slabu, tunapandisha nguzo. Kwa hiyo kubwa zaidi, twende tukafanye vizuri management ya hii fedha. Najua tumefanya vizuri sana, na hii tukafanye vizuri management ya hii fedha, ili mradi tumwage nguzo, tumwage slabu, tupandishe na juu kwenda huko juu, kwa sababu hapo ukiangalia tuna surplus tena karibu ya milioni 70 na milioni 70 ukichukua nani milioni 70, na waumini wataendelea kuchanga tu. Lengo ni kwamba sasa tumwage slab na nguzo zifanyaje? Zipande, twende tukapate ile gorofa ya nini ya kwanza, ground floor na first floor ikakae vizuri.
Waumini wakishatoa wanatakiwa kuona, au sio? Sio unawapa ile hadithi al-Qudsi, ukitoa mkono wa kulia wa kushoto usifanyeje?
Sana. Usijue.
Watu wameitishwa harambee, wametoa pesa zao, wanasubiri kuona kwa macho. Na ndio maana akasisitiza hapa management ya uhasibu, management ya kamati ya msikiti, bodi ya msikiti, na mimi pia nitakuwa nyuma yao. Tunahitaji hii pesa ionekane kazi zake.
Takbir.
Tena mnaianza hii kazi mbele ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mkitumia ndivyo sivyo, Ramadhani hii inawawekeni katika daftari na wapeleka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana, Ramadhani ya mwaka huu watu walichanga pesa zao, lakini kuna watu wamechakachua. Lazima tuwe na uchungu wa hili jambo hapa.
Insha Allah.
Lakini kwa kuwa na mimi nimeshiriki harambee, Mheshimiwa Mbunge, na mimi nitakuwa CAG wa kufuatilia hapa mambo.
Takbir.
Nitaingia hapa kabisa. Ndio maana Mheshimiwa Mbunge akanialika hapa. Kwa hiyo nitakuwa nafuatilia nondo zimenunuliwaje, wapi, simenti, ujenzi ukoje. Sio tena Mheshimiwa Mbunge amehangaika hapa hapa. Tena zinaanza kamati za posho. Kwa kuwa serikali iko hapa, hakuna posho kwenye ujenzi wa msikiti kuanzia kesho.
Takbir.
Hilo tuelewane. Na hapa tumemweka shehe wetu wa mkoa. Sio tena tunasikia bwana mara watu wamepigana roba sijui. Mimi utasikia nimekamata mtu hapa huyu Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo sasa ujenzi uanze kuanzia leo, nitakuwa napita hapa. Kwa hiyo msinihoji, ni mjumbe ambaye nimejichomeka kwa masilahi ya waumini wa Kiislamu na masilahi kama kiongozi na mkazi wa Kisarawe. Wiki ijayo kazi ianze hapa tipua tipua. Ni mwendo wa shosho mpaka msikiti ueleweke.
Sana sana.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.